Zaidi ya wachezaji 42 wa mchezo wa taekwondo kutoka klabu ya Miritini Martial Arts Academy wamekusanyika katika shule ya upili ya Miritini kushuhudia wenzao tisa wakipandishwa ngazi ya mkanda mweusi. Akiongea na wanahabari, kocha mkuu wa klabu hiyo Edwin Ambane amesema kwamba umbali huo umetokana na kujituma na nidhamu ambayo wachezaji hao wameonyesha.
Siku ambayo ilikuwa naidhinisha wanafunzi ambao wamehitimu mkanda mweusi na kupewa vyeti vyao ambavyo walifanyishwa mtihani, na vyeti vyao vimetoka nchini Korea, vimefika na wamekabidhiwa kwa siku hii ya leo. Miritini Martial Arts Academy inajivunia kwamba ina wanafunzi 9 ambao wamehitimu Black Belt First Dan ambao sasa wanatambulika ulimwenguni kupitia mchezo huu wa taekwondo na kupitia mtihani huu ambao wamefanya. Kwa hakika imekuwa ni hatua moja kubwa. Ukiangalia kwa hakika si vilabu vingi ambavyo vina uwezo katika upande huu wetu wa Coast. Ukiangalia sana vilabu ambavyo vinafanya grading ya dance kwa wingi ni upande wa Nairobi. Huku kwetu kidogo huwa tuko polepole, huwa tuko chini sana. Lakini tunajaribu kujikokota pia nasi tusiwachwe nyuma. Ndiposa tunajaribu kushirikiana na wale wenzetu ambao tayari wamesonga pale mbele, tuwafuate nasi tuwe katika njia moja, ndio hata vikosi vikichukuliwa vya nchi tusibaki nyuma.
Aidha, mwenyekiti wa klabu hiyo Joseph Kihunyo amesema kuwa ni vyema kwa wazazi kuwashirikisha wanao katika michezo kama njia moja ya kuwaepusha na utumizi wa mihadarati.
Muhimu ni kuhakikisha tumelea watoto ambao wana bidii, watoto ambao hawajishughulishi na tabia potovu, hawajishughulishi na mihadarati, hawajishughulishi na ngono za mapema, kwa sababu tunataka kulea kizazi kinachowajibika, na ndio sababu tunafanya haya yote. Kwa wazazi, kama una kijana pale kwa nyumba, usimwache aweze kurandaranda, usimwache ashikane na makundi yasiyoeleweka. Tunaomba wajihusishe na michezo kama hii.
Nafikiri tutasema kwamba
Sio lazima taekwondo, lakini michezo hii inasaidia watoto kukua, kwanza wakiwa na afya nzuri, pili wakiwa na nidhamu, na tatu kukuwa watu wanaowajibika katika jamii.
tumefika tamati. Wale waliochukua forms bado zinapeanwa, lakini kwa ukanda huu nasema kwamba tumefika tamati. Nashukuru sana.
Baadhi ya wazazi ambao wamehudhuria hafla hiyo wamehoji kwamba wameshuhudia mabadiliko ya tabia njema baada ya watoto wao kujiunga na mchezo huo.
Hii mchezo wa taekwondo ni mchezo mzuri. Watu hawajaijua sana sana, watu wa kuishi mashinani bado hawajaijua ni inasaidia, lakini ni mchezo inasaidia sana, si kusaidia kupigana tu na kupigana mtaani na kuumiza watu, but inasaidia na sana kwa watoto wa kiume na wa kike.
Mimi nimefurahi siku ya leo kwa mchezo huu wa taekwondo.
Tangu hapo tutakutana na winners, runners up,
Naona umetutia motisha kwa watoto wetu. Zamani tulikuwa tunaona mchezo wa taekwondo ni vita.
mwanzo mwisho. Humu peke yake tuko na trophies nne.
Hata tukiambia mtoto dada taekwondo tunaona kama ni vita.
Trophy ya Tononoka, trophy ya
Hata wangu ananiambia, "Dadi, naenda taekwondo." Nasema sasa anataka kupigana na nani?
Makande, tuko na trophy ya Tanzania na tuko na trophy ya
Lakini niliposikia advice kutoka kwa coach na nikasikia maelezo yake, nikaona mchezo wa taekwondo ni mchezo wa maana sana. Nimeona katika nyumba yangu wale watoto wangu wameenda, wamebadilika kwa discipline, wamekuwa ni watu wanakuwa yani wamekuwa ni watu wanaelewa namna kuishi na wenzao, na unajua vile changamoto tuko nazo katika hii kukaa nje watoto wetu vile wanavyokaa na wengine, tabia ni tofauti, lakini naona hii at least imefanya watoto wamebadilisha mienendo yao.
Military. Na hiyo juhudi tunaenda peke yake. Olympics maonyesho ilikuwa mwisho. So kwa neema ya Mungu hapo tumefika, na sio hii peke yake. Tuko na trophy nyingine moja ilipatia shule. Tena ya game Nyali, Emergency Division 1, hiyo tulipatia shule.
Zaidi ya wachezaji wa taekwondo 42 wamekusanyika katika shule ya upili ya Miritini wakikabidhiwa vikombe walivyoshinda kwenye mashindano mbalimbali, huku tisa baadhi yao wakipokea mishipi nyeusi kutoka kwa kochi Voya kutoka Nairobi. Nikiripotia Benvin TV, mimi ni Hassan Pojo.